Nilimsafirisha mpaka mama yake kuja Dar, lakini Raheli sikumuona kama amepewa hiyo nafasi Kipotoshi.
Raila hawezi kuja kwa sababu Raila kwenda tu Kyela mjini anakataa, kwa hiyo asingeweza kuja Dar. Nilimlazimisha sana aje kwenye show yangu ya special ambayo nilifanya ya Mbeya to Dar. Nilikuwa nimepanga yani tuliwaza tumkatie tiketi, lakini akasema ya ndege, akasema itakuwa shida. Tumchukulie gari, yani pengine private tu ile namtembeza mdogo mdogo analala njiani, shida, alikataa. Sasa hivi amezeeka Raila, kwa hawezi kutoboa masafa marefu. Kama tu Kyela mjini anakataa, Dar asingeweza kufika. Yeah.
Maokoto yake
Ya, hata anatumiwa kila siku. Yaani yule ndo mtu pekee ambaye anakula hela yangu vizuri. Aya, hamna mtu ambaye anakula hela yangu kama yeye.
Kipotoshi haoni aibu kuonyesha mahali ambapo bibi yake anaishi, na imekuwa baadhi ya watu wanatoa comment, huku mjini unaishi maisha ya kutamba makongo juu, lakini bibi anaishi maisha fulani hivi, hata kumjengea nyumba. Kipotoshi, hizi unaiwekaje hii sawa?
Sasa binadamu bwana, si wanaongea tu. Ile nyumba ni ya tofali kabisa, sio nataka nimjengee na kokoto sasa. Nibomoe ile yenye tofali, nijenge nyingine. Ya, lakini ile ni mambo ya utamaduni pia unachangia. Pale anapokaa bibi pale pako vizuri kabisa kwa kijijini. Uwezo ukasema bibi unampelekea sofa pale ndani, unamletea sijui unamfungia AC, sijui yani bibi hamna kitu ambacho unaweza kumbadilishia pale. Zaidi zaidi tu ni kumfanya msosi uwepo tu wa kuishi, kwa sababu yani yeye bibi hahitaji kingine chochote zaidi ya kuishi tu, yani basi. Ndio maana unaona anaishi pale vizuri, hana shida yoyote. Mimi pale wadogo zangu mabodaboda ambao nilikuwa napiga nao kazi Kyela mjini wanaenda kila baada ya wiki, nawapigia simu nawatumia hela nendeni, kwa sababu mimi nampigia yeye, kuna misosi yake ambayo anapenda. Kwa ni simu moja, nienda kwa bibi kamuuliza nataka nini na nini, kamchukulie, mletee. Maana uweze hata ukampa hela, hata ukimpa hela anafunga tu zitakaa. Yani kuna hela unaweza ukampa sasa hivi ukamuuliza baadaye, yeye 40,000 bado anayo. Kwa matumizi yake ni madogo, yani yeye ni mboga tu. Lakini vitu vyote vipo pale ndani.
Chakula gani anapenda sana?
Samaki, kuna samaki fulani kule Kambale ambao wamekauka wale, kule wanakunjwa wanakauka. Yani mboga za majani, yani vyakula vyake ni bei rahisi. Yani pale nyumbani pale ni tajiri kabisa pale. Ana kila kitu ambacho anakitaka kula. Hana shida kwa sababu simnunulii gesi, simfanyii nini, yani ni vitu vidogo vidogo tu laini ambavyo hata gharama zake sio kubwa. Ndio maana kila baada ya wiki namtuma bodaboda aende nyumbani.
Kuna binti yote umempeleka pale kumtambulisha huyu ndo bibi yangu?
Hapana, yani kwamba nipate goma kutoka Dar niende Kyela. Bado sijaoa, kwa hiyo nikioa nitampeleka yeye. Nikipata goma ambalo limenyoka hivi, nenda pale nao kutambulisha. Moja ya vitu ambavyo natamani pia na yeye ni kuona nimeoa. Ananipush, namwambia Raheli tulia, maisha sasa hivi sio kama ya kwenu nyie zamani. Ananipambania sana amuone mke wake, yani ni mke mwenzi. Yes.
Comeback ya Watu Baki nimeiona kwa ukubwa, matiza manini, mnafurahi, mnacheka, mnaenjoy, lakini maswali yalikuwa ni mengi sana. Kipotoshi kwa nini haonekani kwenye hizi teaser za coming back ya Watu Baki? Yuko Watu Baki au ana movement zake mwenyewe?
Okay, sasa moja ya tatizo ambalo lilitokea wakati wanashoot matangazo, mimi ndo nilikuwa niko kwenye issue za promotion, kwa tulikuwa na ya Waisa. Kwa yale matangazo mimi sijaenda liaison za watu baki kama 4 tangu tumeanza kufanya promotion ya Waisa. Kwa hiyo muda ambao wao wanashoot mimi nilikuwa nipo huko, lakini mimi ni familia, ndio maana nimepost ndio matangazo ambayo nafuata nitakuwepo, ila yale pale nilikuwa napambana na huku show. Ndio maana hata Eliud ukiangalia pia Chekatua kuwepo kwenye matangazo baadhi, kwa sababu naye tulikuwa busy na jambo letu, ila niko pale ni familia.
Hujatoka,
Sijatoka bado. Nikitoka nitakuja kutangaza.
tupo sana.
Pale tupo sana.
Hii tour ya mikoani inakuhusu.
Dodoma, yes, watupokee kwa ukubwa kwa sababu sisi ndo tunaenda. Tunaenda sasa kuliwakilisha bunge kule. Tunaenda kuchekesha watu wa hivi ni makao makuu? Yes, makao makuu. Ya, kwa hiyo wajiandae tu Dodoma, tunaenda pale watu baki wote, tunaenda kuchekesha.
Shida ilikuwa ni nini kwenye ukimya wenu wa muda mrefu kidogo?
Sasa kwenye swala la ukimya, Kisoli anaweza kalijibia vizuri, ila show mbili zetu tuli cancel kwa sababu ya tulikuwa na show yetu moja ilipangwa tufanye tarehe 26 mwezi wa 3, ndio tulianza hapo mwezi wa 3 kufanya show. Na hiyo siku ndio ilikuwa nacheza Mamelodi na Yanga saa 3 usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni gumu sana kuruhusu show kwa sababu tuliwahi kufanya hiyo risk siku moja, tuliona shida yake. Watu hawakutokea na ambao walitokea walikuwa wanaangalia mpira online, wako pale pale kwenye show. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli, ndio maana tukaamua kuahirisha. Tukasema tutafanya wanne tarehe 5. Wanne tarehe 5 ndio marudio tena Mamelodi na Yanga, alafu Al Ahly na Simba saa 3. Tukaahirisha tena. Ndio maana sasa ule wanne uliopita, watano umeingia ndio tunafanya Waisa. Itabidi wao pia watupishe. Kwa tushaongea wakatuachia. Ndio wa sita tunaingia sasa, huo ndio tutafanya sasa. Yeah, ila kama kuna sababu zingine Kiswahili anaweza kazitoa.
Kundi halijafa.
Lipo zima sana, halijafa kabisa.
Wanaotaka kundi life watasubiri.
Wale watasubiri sana wale, kwa sababu walifurahi sana sisi kuona tuko kimya ndani ya hii miezi miwili.
Unajua mmegombana
Wakajua labda tumegombana au kundi limevunjika, kwa sababu wengi wanapiga sana simu.
au umeyumba kifedha.
Tumeyumba kiuchumi, lakini vitu viko vizuri, tumenyoka hivi hivi. Yes, sisi tuko vizuri.
Mlizubaa mpaka Naira akachukuliwa.
Kweli kabisa. Ni hao hao wacheka tu, ni wakorofi sana. Yaani sijui wanatutafutia nini. Hawataki kuzalisha wachekeshaji wapya, wanataka wachukue upande wetu wa pili, sio wanataka kuua kundi. Ni huyu huyu koi huyu.
Kwa hiyo ameweka mzigo pesa.
Kaweka mzigo kwa Naira, tukamshawishi Naira baki, akasema nabaki. Tukashangaa ameenda kwake Naira. Sijui kapewa shingapi. Sasa hivi yuko Arusha anakula maisha, haina shida. Ndio maisha ya utafutaji. Ya, wala haina shida, ni njia ambayo amechagua yeye apite humu na huku. Basi. Kwa hiyo hana neno kwenye group pale, alafu hatukumlefutisha mapema.
Sole anasemaje?
Alisubiri kila mtu amwage, kila mtu akamwage inavyotakiwa basi. Sisi ni waungwana sana. Mtu pekee aliyeondoka kwa kutoroka na hisi ni Juma ambaye hakuaga, lakini Naira aliaga, Tina aliaga, mwingine nani? Konkara aliaga. Wengine waliondoka aliaga. Ni huyu huyu Juma ndo hakuaga, huyu mpumbavu.
Na ndo huyu ndo msumbufu huyu.
Anatupiga vijembe. Alafu sasa muoga anapiga vijembe kwenye WhatsApp. Apige Instagram kule, alafu tumshambulie na sisi.
Mbona haji Instagram anaishia kwenye status?
Anaishia kwenye Instagram. Alafu yani anajua kabisa na uwatagi. Atutumie tu SMS sisi tumalizane.
Master, Juma unaozungumzwa hapa ni wewe. Vijembe viende IG, sio huko kwenye status za WhatsApp.
Watu waone.
Sio kila mtu ana namba zako.
Anasema kuna kikundi kimefanyaje sijui yani anajiona mkubwa sana. Sisi tunamuombea kwa Mungu azidi kuwa mkubwa zaidi. Ila asidharau sasa watu wengine.
Kita kikundi chenu ni kikundi cha nini?
Hata sijasoma vizuri, ila si mimi na Eliud Twitter wazee wa Mbeya. Yaani sisi tumekuwa wazee kwa Juma. Ila mafanikio.
Ila kufanya show peke yako.
Mbona tushafanyaga sisi hizo lakini hatujafanya hivyo. Shangilia lakini usimkanyage mpinzani wako. Kwa anachokifanya yeye Juma huwa anajisahau. Yaani sijajua asili yake inatokana na nini mpaka anakuwa anashambulia sana. Na kule kuna watu anawalenga, sio kwamba ni watu baki wote. Yeye target yake kubwa ni MC Kisoli, ndo ampendi.
Alimfanya nini kwenye mafanikio yake?
Sijajua alimfanya nini, nikajaribu kumuuliza, hataki kuongelea, lakini yeye ana mind sana MC Kisoli.
Kwa nini anawagusa nyie asimguse MC Kisoli moja kwa moja?
Sasa yeye anaona yeye ndo anaongoza kundi, kwa hiyo akimpiga yeye anakuwa amepiga kundi zima. Yeah, na yeye target yake ni hivyo kwamba watu wote wajibu pale, aanze kusema watu baki wananishambulia. Nimewaambia watu baki nyamazeni, naongea mimi peke yangu.
Na unaweka Instagram sio status za WhatsApp.
Mimi naweka Instagram aone. Kwa sababu mimi sio mnafiki. Kwamba tutakutana hivi tutachekeana nini, alafu huku pembeni hamna.
Ukikutana ni unamkazia vile vile.
Mimi nimenyokaga. Yeye ananijua vizuri. Pengine hapendi misimamo ya watu, ndio maana naamua kufanya hivyo. Mimi sina shida naye. Ndio maana unaona mimi nimemwambia kabisa kama ameona sawa, kama hajaona sawa. Lakini siku nikija kuonana naye nitamwambia pia kwamba unachokifanya sio kitu kizuri.
Kuwakandia nyinyi.
Kutukandia sisi. Alafu tukikutana tunacheka naye. Yaani anatuharibia huku biashara tuonekane wadogo, watu wasiwekeze, yeye mnoma, alafu tunakutana huku anakuwa mwana, anataka tuongee vizuri. Moja ya vitu ambavyo unaweza ukafanya ukapigana na mtu ni pamoja na kuziba njia zake za riziki. Ni noma sana, watu wanabadilikaga.
Kwako Juma amefanikiwa, na mzungumzaji JOL Master amefanikiwa hajafanikiwa?
Kwa upande wake yeye kama anajiona amefanikiwa. Mimi siwezi kujua yeye mafanikio yake anayapima kwa kipi na kipi. Ingawa yeye anajiona ni mkubwa, pengine followers au kitu gani kingine anaweza akajiona kama amekua. Mimi kuna vitu ambavyo napima binafsi kwamba nimekua au nimefanikiwa. Yeye sijajua anapima nini kuona amefanikiwa.
Yake ulikuwepo lakini nilikuona.
Sikuingia. Sikuwepo. Sikufika. Nilichelewa sehemu na hisi kuna sehemu nilikuwa.
Alafu nikachelewa. Okay, nilikuwa nimeenda ni Serena. Kulikuwa na event ya nini siku hiyo? Kulikuwa na event Serena, nilikuwa na event na show kule. Nikatoka kule kuja kuwahi huko. Alafu sema tu nimesahau ile event ilikuwa inahusu nini. Siku ya wanawake. Yes, ilikuwa ni siku ya kina mama sijui wanawake. Kwa hiyo nikawa nimeenda kuwachekesha huko. Kwa hiyo narudi pale nakuta watu ndo wanatoka. Kwa hiyo nilikosa hiyo show kwa staili hiyo.
Sawa. Pakitokea pesa labda kifanyike ambacho kinafanyika kwa Ndaro na Leonardo, uko tayari?
Na nani?
Wewe na Juma.
Niko tayari.
Milioni kama ngapi hivi ziweke mezani?
Sasa tutaongea na wawekezaji. Lakini hapo ndo itakuwa vizuri zaidi. Tuweze kumuonesha kwamba bwana hivi vitu sio vya mdomo. Tupige hapa tupate hela. Hapa swala kuna niliu kunakuwa sio unyama sana. Na namtaka huyo huyo niwekee.
Watu hiyo hiyo yeye.
Nimuoneshe. Anajua yeye hawezi kukubali.
Kwa nini akukimbie?
Atakimbia. Juma hapendi vita. Yaani yeye hapendi vita.
Yeye anapenda kurusha maneno kwenye mitandao.
Ewa, hivyo ndo vitu vyake sana. Ila hivi nanili hivi bato hizi. Wewe si ndo maana kaondoka yeye pale. Ameogopa wale machali, ameona hawa competition yao itakuwa ni unyama sana. Kaamua kujipunguza.
Kumbe uoga ndo umemuondoa Cheka tu.
Amesema amekuwa, kwa hiyo tumwache tu. Si tukutane Dodoma tu.
Okay. Mtoto akikua ndo agombane na ndugu zake.
Eti, ila Juma, acha mambo yako haya bwana, usitengeneze njia yako. Huku nyuma unaacha alama za maadui. Tufanye tu kazi kwa sababu sisi ni wachekeshaji. Tukianza kugombana sisi ambao tunachekesha watu inakuwa it makes sense. Lakini kama tunatengeneza inakuwa ni biashara kwamba bwana unanicheki. Naanzisha vurugu hapo ila unaniambia lakini ili tutengeneze drama. Sasa yeye anafanya ni kweli kitu ambacho sio kizuri.
Serious. Sawa. Comedy kwa ujumla imebadilisha maisha yako kiasi gani bwana Kipotoshi?
Mimi binafsi kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu mimi nilikuja hapa Dar es Salaam nina begi tu la nguo.
Ambazo zilikuwa nguo ngapi?
Sikumbuki zilikuwa ngapi lakini ilikuwa ni chache. Ya, na kipeto ka mchele, nilikuja na unga kidogo na balance yangu kama 73,000 kutoka Kyela.
Tukiwa kwa Raheli hiyo.
Hivyo nilitoka Kyela kipindi maana nimekuja wanane hapa na mpunga ulikuwa bado upo. Kwa vikaisha vyakula, vikabaki na hela ikaisha, ikabaki sasa zile nguo. Lakini sasa hivi nina vitu ambavyo sikuja navyo, kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Kufanyiwa interview na Bongo hapa na nili ST Bongo, ambayo wengine hawawezi sasa. Kwa hiyo unaweza kaona nimebadilisha kwa asilimia kubwa. Sometimes ukipita sehemu watu, naomba picha. Unaona maisha yamebadilika. Nikienda Kyela nakuwa mtu mwingine kabisa. Washikaji waniona ni mtu ambaye nimeendelea, ambao nilikuwa nao sawa. Sipandiki mbinyiko, napanda ndege. Kwa hiyo ni vitu vingi hapo katikati vimeendelea. Tunaenda kuifikia kilele cha mafanikio sasa.
Unapendeza sana lakini mshikaji wako Eliud muonyeshe machimbo ambayo anaweza kupata nguo nzuri kama hizi.
Sasa kuvaa Eliud tofauti na mimi, yeye ana nguo zake. Eliud sio kumshauri kuvaa. Ana nature kidogo ya ulokole ambao yeye unamkataza baadhi ya vitu asivae. Kwa hiyo akiona kivaa zile za njano zile ndo anapendeza. Kwa hiyo tunamwacha tu.
Sabato mwingi.
Usabato mwingi. Alikuwa muuni Mbeya tu, ni yuko amebadilika hivi unamuona anavaa vizuri. Lakini yeye anajikubali sana. Yaani ukimweka hapa sijui na nani, na Chris Brown na Jux, anaona mbona kabisa unamtoa na zile nguo zake.
Sema ule unyama unaweza kuupiga ule wewe.
Hapana. Ya, mimi moja ya vitu ambavyo napenda ni kula na kuvaa. Kwa hiyo siwezi kuvaa vitu vile vya ovyo vile.
Sasa wadada. Mjini hapa.
Kwa nini?
Angalia pia muonekano na nini.
Sasa nivae suti za njano? Kama wanawake wanapatikana kwa ile style. Yeah. Hata yeye naona, lakini watu ambao wanamdm sio nanili type zangu nyingi sana. Ni watu wazima ambao wanahitaji wanaume waliotulia. Ndio wanadili na Eliud, naonaga wa mama mama. Ana nyota hiyo. Yaani wao wanamuona kabisa huyu wajane, yani wajane ndo wanamdm sana wajane. Wanaona kabisa Eliud anaweza kukomboa familia. Lakini mimi huko mimi nina mataipu yangu.
Kila muda ni comedy, tunashukuru sana kwa
Ni kweli sinaonaga simu yake nashika.
DM za wamama wameshangazi.
Sio mishangazi, ni wamama wajane, watu wazima ambao Wanaenda kanisani, yeye single mothers ambao wamefiwa na ume zao. Sijui wanamuonaje. Ndio watu ambao wanamcheki sana.
Lolote la kushare na mashabiki wako Kipotoshi, lolote kushare na makampuni, nafikiri unawahitaji pia sana kwa ajili ya kazi zako na vitu vingine.
Yes bana, sisi hasa makampuni kwa sababu watu walikuwa hawaamini amini sana, lakini sasa hivi wanaweza kuona namna ambavyo tunajaza kwenye show. Yes, wanaweza kutangaza biashara, tunawakaribisha sana tuweze kufanya kazi nao, au kama kuna wanaitwaje wale watu middleman ambaye anaweza kaoperate event, sio wanaitwaje wale au pia tunawahitaji sana kwa ajili ya kuweza hapo, yani unajua sisi hatuwezi kwenda direct kwa nanili ya Jones vile, tunamhitaji mtu kama hao zaidi ambao anaweza kutusaidia kuwafikia watu wengine. Unajua haya makampuni ndugu yangu yana connection au usione hivi, unaweza kana namchukulia mtu poa, kumbe anaweza kufika pale akachotea chochote kitu, maisha akaenda.
Spotlight.